تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na katika darsa iliyomalizika tulimaliza Suratu Nas, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaingia katika Suratul Falaq, katika sura ambayo inajulikana kwa jina Al-Falaq au Qul a'udhu birabbil falaq. Na Suratul Falaq ala qillati ayatiha, juu ya uchache wa aya zake, wa qisaru kalimatiha, na juu ya ufupi wa maneno yake, illa annaha tuaddu min afadili suwari al-Qur'an al-Karim, isipokuwa annaha, sura hiyo, tuaddu, inahesabiwa, min afadili suwari al-Qur'an al-Karim, inahifadhiwa ni katika sura ambazo zilikuwa bora katika Qur'an al-Karim zenye fadhila kubwa. Likathrati ma warada fi fadliha, kwa ule wingi ambao wa yale ambayo kumekuja katika fadhila zake, min ahadithi nabawiyya, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Famin fadailiha, basi miongoni mwa fadhila zake sura hiyo Qul a'udhu birabbil falaq, annaha min ahabbi suwari ila Allah ta'ala, kwamba sura hiyo ni miongoni mwa sura ambazo zenye kupendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ablaghiha indahu, na ni sura ambayo yenye kufikia mbali kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lima thabata an Uqbata ibn Amir, kutokana na yale ambayo yalikuwa yamethibiti kwa Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema: ya Uqba ibn Amir, ewe Uqba ibn Amir, innaka lam taqra suratan, kwa hakika wewe hutosoma sura ambayo ahabba ila Allah azza wa jalla, ambayo inapendeza zaidi kwa Allah azza wa jalla, wala ablagha indahu, wala yenye kufikia mbali kimalipo mbele yake Allah, min qul a'udhu birabbil falaq, kuliko qul a'udhu birabbil falaq. Kwa maana ukisoma sura hiyo qul a'udhu birabbil falaq, kwa maana unakuwa umejielekeza zaidi kwa Allah, na vile vile unakuwa umepata malipo ambayo kwa makubwa. Kadhalika wanasema ahlul ilmi, wa min fadailiha aidan, na miongoni mwa fadhila zake, annahu lam yura mithluha ma surati nnas fima unzil, kwamba anasema kwamba sura hiyo haikuteremshwa mfano wake katika yale ambayo yalikuwa yameteremshwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, alam tara ayatin unzilat al-laila lam yura mithluhunna qattun qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Hivyo kuona wewe aya ambazo zimeteremshwa usiku, aya ambazo hazikuonekana mfano wake katu, Nayo ni qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Kadhalika miongoni mwa fadhila zake sura hiyo, annaha min al-adhkar, kwamba sura hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka miongoni mwa zile adhkari wal auradi, na zile nyiradi, allati yustahabu an yaqulaha almusalli, ambazo nyiradi ambazo panapendezeshwa kuzisema nyiradi hizo yule mwenye kuswali, baada salam min kulli salati alfaridha, baada ya kutoa salamu katika kila swala ya faradhi. Kwa maana mtu anapomaliza kutoa salamu, basi sura hizo panasuniwa kuzisema, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na ayat kursiyu. Baada ya kila swala ya faradhi, basi panasuniwa kuzisoma sura hizo maratan wahida, mara moja tu. Lima thabata an Uqbata ibn Amir, kwa yale ambayo alikuwa amethibiti kwa sahaba Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu, annahu qala, kwamba yeye amesema, amarani Rasulullah, ameniamrisha mimi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, an aqraa bil muawwidhati dubra kulli salati, kusoma sura ambazo lipo jina almuawwidhat baada ya kila swala. Walmuawwidhat, na sura ambazo zinajulikana kwa jina almuawwidhat, hiya al-ikhlas, ni suratul ikhlas, wal falaq, na suratul falaq, wan nas, na suratul nas. Kwa maana hizo ndiyo muawwidhat. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha sura hizo zisomwe baada ya kila swala, kila swala ya faradhi. Kisha kumaliza, kisha kuleta astaghfirullah mara tatu, astaghfirullah atubu ilayhi, ukasema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Baada ya hapo unasoma sura hizo, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na ayat kursiyu unasoma. Kisha baada hapo zinafuata adhkari nyingine, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, kisha malizia la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inakuwa umetimiza idadi ya 100. Kadhalika pia zimekuja adhkari nyinginezo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisunisha na akazifundisha baada ya kila swala. Kadhalika miongoni mwa fadhila zake kwamba annaha, sura hiyo, min al-adhkari, ni miongoni mwa adhkari, wal auradi, na nyiradi, allati, ambazo yustahabu an yaqulaha muslim, panapendezeshwa kwa Muislamu kuzisoma sura hiyo, kuisoma sura hiyo na sura nyinginezo, hina yusbihu, pale anapopambazuka asubuhi, kisha kuswali swala asubuhi pale, kaa katika msala wako, miongoni mwa adhkari ambazo unatakana uzilete pia uzisome sura hizo, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Wa hina yumsi, na wakati wa jioni, kwa maana jioni vile vile unapoingia unatakana uzisome sura hizo thalatha marat, yani utazisoma mara tatu. Fatakfihi min kulli shay'in, basi ukisoma sura hizo zinakutosha kutoka kila shari. Kama labda kulikuwa kuna mchawi anakufanya uchawi, uchawi huo unakuwa kufiki. Labda kuna hasida anataka kufanya husda, husda hiyo inakuwa ikupati. Labda kuna baya ambalo unataka kufika, ukiwa umesoma sura hizo, mabaya hayo yanakuwa ni yenye kuepuka. Lima thabata an Abdullah ibn Khabib, kutokana na yale au kwa yale ambayo alikuwa amethibiti kwa Abdullah ibn Khabib radhiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika ya mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala lahu, mtume amesema kumwambia huyo Abdullah ibn Khabib, qul, akasema sema. Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ma aqulu, kitu gani mimi niseme? Qala, mtume akasema, akamwambia sema, qul huwa Allahu ahad, soma qul huwa Allahu ahad, wal muawwidhataini, na zile muawwidhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, zisome hizo hina tumsi, wakati unapoingia jioni. Jioni kaa zisome sura hizo. Wa hina tusbihu, na wakati unapoamka asubuhi zisome sura hizo. Thalatha marat, zisome mara tatu. Takfika min kulli shay'in, zitakutosha sura hizo kutokana na kila jambo, kwa maana zitakuhifadhi na zitakuwekea ulinzi kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na kila ubaya na kila jambo ambalo kuwa baya au jambo lilokuwa sio zuri. Kadhalika miongoni mwa fadhila zake sura hiyo qul a'udhu birabbil falaq, annaha min al-adhkar, Kwamba hiyo sura ni miongoni mwa adhkari wal auradi na nyiradi allati ambazo yustahabu an yaqulaha muslim, panapendezeshwa kuzisoma Muislam thalatha marat, mara tatu, hina yawi billaili ila firashihi, wakati anapoelekea mwanadamu katika tandiko lake anataka kulala. Kwa hiyo miongoni mwa sura ambazo zilikuwa zinapendezeshwa kuzisoma basi ni qul a'udhu birabbil falaq. Kwanza qul Allahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na ayat kursi na alhamdu. Wakati unapolala unakusanya mikono yako hivi kama nilivyofahamishana katika darasa lililopita, unapuliza kisha unasoma, kisha unapulizia, unajipaka mwili mzima. Liyanama, kwa ajili ya kulala. Lima saha, kwa yale ambayo alikuwa misihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna nabiyya, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoelekea katika tandiko lake kwa ajili ya kutaka kulala, kula lailatin, kila usiku, jamaa kaffaihi, hukusanya viganja vyake, thumma nafatha fihima, kisha huvipuliza, faqaraa fihima, kisha husomea katika viganja vyake qul huwa Allahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas, thumma yamsahu bihima mastataa min jasadihi, kisha hujipaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa viganja vyake hivyo viwili awezavyo katika mwili wake. Yabda'u bihima ala ra'sihi, huanza kichwani kwake kujipaka, wa wajhihi, na usoni mwake, wama aqbala min jasadihi, na zile sehemu ambazo zinafuatia katika kiwiliwili chake. Yafalu dhalika thalatha marat, Mtume anafanya hivyo mara tatu, kwa maana anasoma kisha anajipaka katika kiwiliwili chake. Kadhalika miongoni mwa fadhila zake sura hiyo qul a'udhu birabbil falaq, annaha ruqyatun lilmarid, kwamba hiyo sura ni tiba kwa mgonjwa. Tuqra'u alayhi, husomewa mgonjwa huyo, hina tusibuhu al-amrad, pale ambapo anapompata huyo mgonjwa maradhi, amradhul abdan, maradhi ya kiwiliwili, wa amradhu sihri, na maradhi ya uchawi, wal aini, na vile vile maradhi ya kijicho, walmas wasar, na maradhi vile vile ya kupatwa na majini na mapepo yale, wa ghairiha au wa ghairuha, na mengineyo katika yale maradhi. Faqad kana an-nabiyyu, kwa hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha maridha, atakapokuwa Mtume sallallahu alayhi alikuwa anapopatwa na maradhi, au maridha ahadun min ahlihi, au anapopatwa na maradhi yoyote katika watu wake, raqa nafsahu, basi Mtume alikuwa akijisomea yeye mwenyewe sura hizo, wa nufusahum, na vile vile akiwasomea hao watu wao, bil muawidhat, kuwasomea zile muawidhat. Idh, kwa kuwa saha na Aisha, pemesihi kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha ishtaka, alikuwa Mtume anapougua, anapoumwa, yaqra'u ala nafsihi, akijisomea juu ya nafsi yake, bil muawidhat, akijisomea zile sura al muawidhat, wayanfuthu, na alikuwa akijipulizia yeye. Falamma ishtadda waj'uhu, basi zama maradhi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa makubwa, akawa hawezi tena kujisomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Aisha, kuntu aqra'u alayhi, mimi ndio nilikuwa nikimsomea huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amsahu anhu biyadihi, na nilikuwa nikipangusa kwa mikono yake, rajaan bi barakatiha, nikitaraji baraka za mikono yake Mtume na baraka sura hizo, kwa maana baraka za sura hizo nikitaraji kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atapata shufaa. Lakini maradhi hayo ndiyo maradhi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaumwa maradhi ambayo yalikuwa makali, baadaye Aisha akawa anamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ikawa maradhi yake ya mwisho ambayo alipelekea kwamba aondoke duniani afariki. Wasaha aidan, na pemesihi vile vile, annaha qalat, kwamba huyo Aisha alikuwa akisema, kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, idha maridha ahadun min ahlihi, anapopatwa na maradhi yoyote katika watu wake, anapoumwa yoyote yule katika watu wake, nafatha alaihi bilmuawidhat, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpulizia huyo kwa kumsomea zile almuawidhat, kumpulizia hizo sura, akimsomea kisha akimpulizia. Kwa maana ni sura ambayo ina faida kubwa sana, lakini wengi katika watu si wenye kuzifanyia kazi sura hizo. Wao wanaona tu kwamba ni sura ambayo ilikuwa fupi, sura ambayo ilikuwa ndogo, sura ambayo ilikuwa yani hii watu wote wanaijua. La, bali hiyo ni sura pamoja na udogo wake ambao unauona, lakini sura ambayo ina fadhila kubwa sana. Ni sura ambayo Allah subhanahu wa ta'ala Ameipa khawasi nyingi sana sura hiyo, miongoni mwa sura ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amezipa khawasi nyingi sana. Kwa hiyo si jambo ambalo la kuzembea, wala si jambo ambalo la mtu kupitwa na yale ambayo yalikuwa yamo ndani ya sura hiyo. Kwa hiyo ni sura ambayo mtu anatakana ifahamu kwa upana wake na kwa ukubwa wake yale ambayo yalikuwa yamekuja, ajitahidi kwamba sura hiyo aifahamu kwa upana wake yale ambayo yalikuwa yamekuja na yale ambayo yalikuwa yameelezwa ndani ya sura hiyo. Na mtu ashikamane katika kuyafanyia kazi, ashikamane katika kuyafanyia kazi na zile fadhila ambazo zilikuwa zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na sura hiyo, basi mtu asiwe ni mwenye kupitwa kabisa kutokana na fadhila hizo ambazo zilikuwa zinapatikana katika sura hiyo. Tunaingia katika tafsiri yenyewe ya sura yenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Qul a'udhu birabbil falaq, sema. Qul manake sema ewe Muhammad, kwa maana naambiwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa maana naambiwa seme kuambia umati wake, sema ewe mtume wangu, kwa maana sema najilinda mimi birabbil falaq, na Mola wa asubuhi, najilinda kwa Mola wa asubuhi. Na itakuja tafsiri yake, yani kwamba alfalaq wako ambao walitafsiri asubuhi na wako ambao walitafsiri kwamba yeye ambaye muumbaji wa chembe chembe na nafaka. Kwa maana hayo yote ni katika tafsiri ambayo walikuwa wametafsiri ahlul ilm. Min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya yale ambayo alikuwa ameyaumba. Min sharri, kutokana na shari mbaya yale ambayo khalaqa, alikuwa ameyaumba. Wa min sharri ghasiqin, na kutokana na shari ya giza, idha waqab, pale linapoingia. Manake giza hili ambalo lilikuwa limeingia huu usiku. Kwa hiyo wewe unapofika jioni unatakana usome sura hiyo ili upate kinga kutokana na hili giza, kwa sababu hili giza limekusanya mambo mengi sana. Kuna viumbe wa shari wengi usiku ndio ambao wanafanya shari zao, majini, wachawi. Wachawi hawakwangi mchana, wachawi wanakwanga wakati gani? Usiku. Kwa hiyo wewe ukisoma sura hiyo na ukawa labda umekaa sehemu saa 12 pale ukasoma sura hizo, kesho ukajipulizia ukajipaka mwili mzima, giza likiingia unakuwa upo katika hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min sharri nafathati fil uqad, na kutokana na shari ya wale ambao wenye kupulizia katika vifundo. Kwa maana wale ambao wenye kupulizia katika vifundo hao ni wachawi. Yani wachawi hao wenye kupulizia katika vifundo wanakuwa na kamba wanazisokota, kisha anafunga mafundo, kisha anafanya uchawi wao, wanasoma matalasimu, wanasoma azaib, kisha anapuliza, kisha anakusudia kutaja jina la yule ambao wanamfanyia uchawi, kumroga, na hatimaye mtu anakuwa anarogeka, ikiwa kwamba mtu huyo si mwenye kujielekeza kwa Allah, wala ikiwa mtu huyo si mwenye kuleta adhkari akawa anamwomba Allah muhifadhi. Wa min sharri hasidin, na kutokana na shari ya hasidi, idha hasad, pale anapohusudu. Qala al-Imam Sa'di, amesema al-Imam Sa'di, ay qul, sema, mutaawidhan, hali ya kutaka ulinzi, a'udhu ay alja'u, mimi ninarejea, wa aludhu, na ninajielekeza, wa atasim, na ninataka hifadhi na ulinzi, birabbil falaq, kwa Mola ambaye mwenye kupasua ile asubuhi, au mwenye Mola mapambazuko. Ai, maana yake anasema fariqul habbi wan nawa, muumbaji wa chembe zile za nafaka na zile koko ambazo ni kubwa. Kuna tembe tembe ndogo ndogo kama mchele, mpunga, zote hizo ni nini? Ni zinaitwa hab, kwa maana zinaitwa habbi, yani chembe chembe zile ndogo ndogo, zile mbegu ndogo ndogo zile. Mchele ukiweka mchele hapo, baada muda mtama ule mpunga ukiweka, baada muda unafanya unachipua, si ndio? Ye Allah ndio ambaye mwenye kutoa ule mche wake. Kwa hiyo ndo anaitwa faliqul habbi, yeye muumbaji wa zile chembe chembe zile mbegu zile ndogo ndogo zile. Wanawa, na muumbaji wa zile mbegu kubwa kubwa zile kama tofaa leko kwa lake ile ndo zinaitwa nawa. Au vile vile tende pia ile kokwa yake inaitwa nawa. Au nini nyingine ile kwa kubwa, embe kokwa lake linaitwa nawa. Au nyingine nini ambayo mbegu yake inakuwa kubwa kisha inatoa mche, zaituni kokwa yake ile.
Pia inaitwa nawa, na nyinginezo katika zile kokwa kubwa kubwa zinaitwa anawa. Wa faliqul isbahi, na yeye Allah ndiyo mpasuaji wa ile asubuhi, maanake muumbaji wa ile asubuhi, yeye Allah ndiyo muumbaji wa yote hayo. Wa min sharri ma khalaq, na kutokana shari ya yale ambayo alikuwa ameyaumba. Aliyoumba ni yote, kwa maana kila ambacho kiko katika mbingu na ardhi amekiumba Allah. Wa hadha yashmalu jamia ma khalaqa Allah, na haya yani aya hii au maneno haya yanakusanya vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ameviumba, vinavyoonekana na visivyoonekana, vikubwa na vidogo, binadamu na majini. Ndio maana akasema shekhe, min insin, katika wale wanadamu, kuna wanadamu ambao wana shari. Wewe ukijielekeza kwa Allah ukajilinda kwa Allah kutoka shari zao hazikufiki. Wajini, na vile vile katika majini, wa hayawanat, na wanyama, vidudu, kuna viumbe vingi ambavyo vinakuwa vina shari. Kwa hiyo unapojielekeza kwa Allah, basi wewe unakuwa upo katika hifadhi yake na unakuwa upo katika ulinzi wake. Fayustaadhu bikhaliqiha, basi panatakwa ulinzi kwa yule muumbaji wake. Na wewe ili uepukane na shari ya kiumbe, basi taka ulinzi kwa yule ambaye alimuumba kiumbe huyo. Ndio mfano mmoja ule, alikuweko shekhe na mwanafunzi wake. Shekhe akamchallenge mwanafunzi wake akamwambia, hivi wewe kuna bustani pale na kuna njia, njia ndio hiyo hiyo moja, wewe unapotaka kupita njia hiyo unafanyaje wakati pale amewekwa mbwa? Akamwambia, mimi bana nitachukua mawe nitamrushia yule mbwa, lakini mbwa amepewa mafunzo. Akirejea tena je, akitaka kuvamia nitachukua tena mawe nitamrushia mpaka atakimbia, mimi nitapita mbio. Akamwambia jambo hilo litarefuka kwako wewe. Bustani ameiweka bwana mwenye bustani, na hapo kwenye bustani hapo amemweka mbwa. Kwa hiyo yule bwana bustani wakati yupo, mwambie kwamba bwana we, mimi nataka kupita, mzuie mbwa wako. Tumefahamu? Kwa hiyo utapita kwa wepesi kabisa na wala bila kupata shida yoyote ile, kwa sababu tayari umemtaka msaada nani? Yule ambaye alomweka nani? Alomweka mbwa, ambaye ndio bwana mwenyewe bustani. Sasa akamwambia mfano huo huo ndio ule ule kwamba wewe umewekwa duniani, na duniani hapa pia amewekwa kiumbe ambaye washari, ameumbwa na nani? Na Allah. Kwa hiyo wewe ili upate ulinzi uliokuwa mkubwa tena uliokuwa madhubuti uliokuwa imara, basi utake msaada kwa nani? Utake msaada kwa Allah ili akulinde, ndio atakulinda. Sasa anatakiwa msaada yule muumbaji wake. Minashari, kutoka na shari alladhi fiha, ambazo likuwemo katika huo ulimwengu na huo usiku, au hayo ambayo yalikuwa yamekusanya usiku na mchana. Thumma khassa ba'da ma amma, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akahusisha, akataja vitu special baada ya kutaja kwa ujumla. Faqala, akasema min sharri ghasiqin, na kutokana na shari ya giza, idha waqab, pale mnapoingia. Ai, maana yake min sharri ma yakunu fi llaili, kutokana na shari yale ambayo nakuwepo usiku, hina yughashi nasa, pale ambapo usiku huo unapowafinika watu, yani usiku unakuwa unawafinika watu. Kwa hiyo usiku kuwagubika, kama sasa hivi usiku ushatugubika sisi. Kwa hiyo wewe unataka ulinzi kwa Allah kutoka na shari ya usiku na yale ambayo yanakusanywa na usiku. Wayantashiru fihi kathiru min alarwahi sharira, na ndani ya usiku huwa zinatawanyika roho za viumbe wengi wa shari, zinatawanyika usiku. Wachawi ndio usiku wanaotumia, wanga usiku wanaotumia, majini wanautumia usiku, kadhalika wezi, basi wanasubiri watu wafanye nini? Walale ndio wafanye nini? Wende wakaibe. Kwa hiyo watu viumbe wa shari wengi wanaotumia usiku. Sasa wewe unatekana kwamba utake ulinzi kwa Allah ambaye yeye ameuumba usiku, na usiku yeye ndo anajua kila kitu ambacho alichokuwa amekiweka, kwa sababu viko ambavyo alivyokuwa ametuelezea na viko ambavyo vilikuwa Allah hajatuelezea, lakini ameviweka katika usiku. Wal hayawanati almu'dhiya, na vile vile unataka ulinzi kutokana na wanyama na wadudu ambao wenye kuleta maudhi. Kwa maana wewe unataka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na viumbe hivyo. Wa min sharri nafathati fil uqad, ay wa min sharri sawahir, kutokana na shari za wachawi, allati, wachawi ambao yasta'ina ala sihrihinna, wanataka msaada Juu ya uchawi wao, binnafathi fil uqad, kwa kupulizia katika nini? Katika vifundo. Kwa maana anachukua uzi wanaofunga vifundo kisha anapuliza, kisha anasema talasimu zao, maazima yao, maneno yao ya uchawi, wanasema kwamba mtu fulani arogeke, mtu fulani afanye hivi. Kwa hiyo anapuliza, kisha wanawatuma majini ili waende wakafanye nini? Ili waende wakawafanyie uchawi, wakawaroge wale ambao walikuwa viumbe walikuwa washari. Anasema allati, wachawi ambao yaqidnaha ala sihri, wanafunga hivyo vifungo, au kwamba fil uqadi, vifundo, allati, vifundo ambavyo yaqidnaha, wao wanavifunga vifundo hivyo, ala sihri, juu ya ule uchawi ambao wao walikuwa wameufanya. Na watu wakiwa wachawi, nafsi zao zinakuwa ni mbaya. Mchawi yoyote yule, ukisikia kwamba mtu fulani ni mchawi, basi fahamu kwamba nafsi yake imekuwa ni mbaya, nafsi yake ni mbovu, nafsi yake kwamba ishaharibika, nafsi yake tayari na kwa si yenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni yenye kujielekeza mbali na Allah, maanake ni nafsi yake yenye kujielekeza kule ambako Allah anakokuchukia. Kwa hiyo tayari huyu mtu anaabudia majini, tayari huyu mtu anamshirikisha Allah, ndiyo mchawi. Kwa maana mchawi ni yule ambaye alikuwa ameasi amri za Allah na tayari akajielekeza katika yale makatazo ambayo Allah jalla jalaluhu alikuwa ameyakataza, yeye akawa anayafanya hayo. Huyu ndiyo mchawi, na shari yake inakuwa ni kubwa sana mtu wa sampuli hii. Lakini vile vile katika jamii zetu kuna watu wanasingiziwa tu kwamba ni wachawi, kuwa ni wabaya, lakini kwamba hawana ushahidi wa hayo. Labda siku moja mtu huyo amesikilikana akisema maneno alikuwa mabaya, kwa hiyo akamwambia yule jamaa yule mzee mchawi yule. Na wengi wazee ndio wanaitwa nini? Wanaitwa wachawi. Kwa pengine mzee alilala akaamka, macho yake akawa mekundu, akatoka zake anaelekea msikitini, bado macho hayajasafika vizuri, kaambiwa umemwona yule mzee yule, macho yake umeona yule mchawi yule. Sasa wewe umemuona akafanya huo uchawi au umepata ushahidi wowote ambao ulikuwa madhubuti akafanya uchawi, au unamsingizia tu kwamba ni mchawi? Kwa hiyo kuna watu wengi wanasingiziwa kwamba ni wachawi hali ya kuwa si wachawi. Hawa ambao wenye kuwasingizia wana dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumsingizia mtu baya hali ya kuwa kwamba hujapata ushahidi wa moja kwa moja wa yakini kabisa ulikuwa wazi ukakuthibitishia wewe kwamba huyu mtu kweli ni mchawi. Hutakikani kufanya hivyo, wala hutakikani kusema hivyo. Na unaposema hivyo, maana yake kwamba wewe unamfungulia milango ya kheri yule mtu na unampa thawabu, kwa sababu siku ya kiyama ukifika, wakati umemzulia uongo yule mtu, basi thawabu zako zinachukuliwa na kwa yeye. Na ikiwa huna thawabu, sasa panachukuliwa madhambi yake aliyokuwa ameyafanya, kwa sababu kila binadamu anakuwa anakosea. Kwa hiyo dhambi zake alizokuwa amezifanya zinachukuliwa na bebeshwa wewe. Kisha wewe uliomsingizia wakati huna mema unatupwa katika moto wa Jahannam, na yeye anakuwa tayari ashapungukiwa na mzigo wa madhambi. Kwa hiyo tahadhari na kumsingizia mtu ovu ambalo hujapata ushahidi nalo, ni jambo ambalo kwa baya sana, halitakikani mtu kumsingizia mtu ovu hilo akati kwamba hana ushahidi uliokuwa wazi. Wa min sharri hasidin idha hasad, na kutoka na shari ya hasidi anapohusudu. Wal hasid, na hasidi, huwa alladhi, ni yule ambaye, hasidi ni yule ambaye alladhi yuhibbu zawala an-ni'ma 'anil mahsud, ni yule ambaye anapenda ziondoke neema anil mahsudi, kutoka na yule mtu ambaye mwenye kufanya nini, mwenye kuhusudiwa. Hasidi ni yule ambaye yeye anapenda kwamba ndugu yake ambaye mwenye kuneemeshwa kwa neema hii na neema ile, basi muondokee ile husda, yani muondokee ile neema, kwa maana anapenda yeye neema ziwe ni zenye kumuondokea. Tayari anamuona ndugu yake yupo katika neema, anamuona ndugu yake yupo katika kheri, anamuona ndugu yake yupo katika fadhila hizi na zile, basi anakuwa ana husda yeye, moyo wake ni mchafu, anaona yule kafaidi, yule kadha, yule hivi. Kwa hiyo anataka kwamba zile neema zifanye nini, zimuondokee. Huyu ndio nani? Ndiyo hasidi. Na hasidi tulisema mtu anawezekana akawa yani kipofu kabisa, lakini akihadithiwa tu wakati moyo wake ni mchafu, basi anamhusudu yule ambaye alikuwa amepewa ile habari. Kwa maana kinachohusudu ni moyo. Kinachohusudu ni nini? Ni moyo. Nasema yule kapata kijicho yule, si tunasema hivyo, kapata kijicho, ni mbaya, yani amerogeka kwa sababu macho yamemdhuru. Yale macho inawezekana kwa kweli yamemwangalia yakamdhuru, Lakini inawezekana ikawa sio macho moja kwa moja yaliokuwa yamemdhuru. Inawezekana mtu akawa kwamba kipofu amehadithiwa tu kwamba mtu fulani siku hizi mashallah mambo yake mazuri, mambo yake yanamwendea, ala, yani yule kipofu aliohadithiwa akasema ala, moyo wake maana yake ukambaya. Kwa hiyo kuna mionzi inakuwa inatoka inakwenda kumwathiri yule ambaye alikuwa amehadithiwa pale. Ndio maana tukatakikana sisi Waislamu kila wakati tuwe tunamtaja Allah, tuwe tunajielekeza kwa Allah, kwa sababu macho ni mabaya sana na yanahusudu sana. Fayasa, kwa hiyo hasidi huwa anafanya bidii fi zawaliha, katika kuhakikisha kwamba zile neema alizoruzukiwa ndugu yake zinamuondokea, bima yaqdiru alayhi, kwa yale ambayo yeye anaweza kuyafanya, kuyafanyia bidii, min alasbabi, katika zile sababu. Kwa hiyo utamuona anakwenda mbio, anakwenda huku na kule kuhakikisha kwamba ile neema aliyoruzukiwa ndugu yake muondokee. Sema vipi, anatuonesha nini sisi? Sisi watu wazima, anatuonyesha nini? Ye mtoto, au kwamba sisi tumehamia zamani, ye kahamia juzi, anatuonyesha nini hapa? Tumefahamu? Hii ni husda ambayo ipo ndani ya moyo wa mja. Ukimwona mtu anasema maneno haya, anatuonyesha nini sisi? Yaani ndio aonekane kwamba ana kipato, ndio aonekane hivi. Si tunasikia hayo wanaambiwa watu. Sasa huyu manake ana husda, anasema maneno haya ana husda. Na ndio maana Mtume SAW sallam akatuambia istainu ala hajatikum bil kitimani, jisaidieni kwa haja zenu kwa jambo la kunini, la kuficha. Yani sio kwamba neema zako zote ukawa unaziweka wazi. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kwa sababu kila mwenye neema ni mwenye kufanywa husda, kila mwenye neema ni mwenye kufanywa husda. Kwa hiyo katika haja zako, katika mambo yako, jisaidie katika jambo la kuficha. Sio kwamba kila mtu unamuelezea yale ambayo ulikuwa upo nayo, bali labda kuna watu maalumu ambao unawaelezea, kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, kila mwenye neema anakuwa ni mwenye kuhusudika, kwa sababu watu macho yao yanakuwa ni mabaya, nyoyo zao zinakuwa ni mbaya. Kwa hiyo wewe unatakana kwamba ujitahidi ujielekeze kwa Allah, na vile vile uwe ni mwenye kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msaada katika hali zako zote. Fahtija ila alisti'adhati billahi min sharrihi, kwa hiyo pakahitajika ila alisti'adhati billahi, yani pakahitajika katika kutaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala min sharrihi, kutokana na shari zake huyo hasidi. Wa ibtali kaidihi, na kubatilisha vile vitimbi vyake. Wa ibtali kaidihi, na kubatilisha vile vitimbi vyake. Wa yadkhulu fil hasid al-ain, na anaingia katika mwenye husda yule mwenye kijicho vile vile. Yani mwenye kijicho anaingia katika yule mwenye kufanya husda. Li'annahu, kwa sababu anasema la tasduru al-ainu illa min hasidin sharir, yani hakipatikani kijicho isipokuwa kwa yule mtu ambaye alikuwa mwenye husda, shariru tabi, mwenye tabia zilizokuwa za shari, mwenye tabia zilizokuwa mbaya. Huyu ndio ambaye mwenye kuwa na husda na mwenye kumhusudu mwenzake. Khabithu nafs, tena kwamba mwenye nafsi iliyokuwa mbaya, mwenye nafsi ambayo ilikuwa mbaya mbovu, haifai. Huyu ndio ambaye mwenye kumhusudu ndugu yake. Fahadhihi sura, basi sura hii tadhammanat alisti'adha, imekusanya kutaka ulinzi min jamii anwai shururi, kutokana na aina zote za shari. Kwa maana ukiwa unataka unasoma sura hii na ukawa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia sura hii, Allah kulinde, Allah kuhifadhi, Allah kuweke katika amani yake, akuweke katika hifadhi yake, akuweke katika stara yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuweka, na hakuna kiumbe wa shari ambaye atakayeweza kufanyia ubaya. Na watu watakuwa wanakwenda kwa hawa kutaka kukuroga, na kwenda kwa wale kufanyia ubaya, lakini wanakuwa hawawezi. Ikiwa kwamba wewe umeshikamana na maneno ya Allah haya na ukawa unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake haya, basi Allah anakuwa na kuwekea ulinzi. Kuna mwanamke mmoja mashallah, alikuwa ni mtu ambaye anajitahidi kujielekeza kwa Allah, anataka ulinzi kwa Allah. Watu wake walikuwa ni watu ambao walikuwa wabaya, ni watu ambao wenye kumshirikisha Allah, ni watu ambao walikuwa na mizimu, ni watu ambao walikuwa wanafuga majini. Kwa hiyo yeye akamwambia, mimi jamani, mambo haya sikubaliani nayo, haya ni mambo ambayo ya kumshirikisha Allah. Wao wanataka kwamba kila mwaka wende pale katika mzimu wao wawachinjie wale majini, waabudie pale. Akamwambia, mimi mambo haya siwezi kuyafanya kwa sababu mambo haya yanamkera Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya kuambia hivyo, akamwambia sisi lazima ushirikiane na sisi, haitowezekana. Vipi wewe ukatae mila za wazazi wako? Lazima uje katika mila hizi. Basi Wale wakaanza kumfanyia nini? Kumfanyia marogo, wakaanza kumfanyia ushirikina, wakawa wanawatuma wale majini wende wakamfanyia madhara haya na yale, kwenda kumfanyia maudhi haya na yale, lakini yale maudhi yanakuwa hayamfiki wala hayamdhuru wala hayamfiki chochote kile. Basi wakatoka baadhi wakaja wakasema, wewe mambo yote tunakufanyia ni una nini wewe? Hata maana yake kwamba hatuwezi tukakufika sisi. Akamwambia mimi sina chochote, mimi namtegemea Allah tu, labda musikie kuna siku Allah amedondoka katika ufalme wake, basi na mimi mtaniweza, lakini mimi sina chochote ambacho nilichokuwa niko nacho. Kwa hiyo wale wakaperewa, kwa sababu mwanamke alikuwa anajitahidi kuleta adhkari, na miongoni mwa adhkari ambazo alikuwa akileta ni sura hizi ambazo qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Ni kinga ambayo ilikuwa kubwa sana, ambayo Muislamu asizembee, ajitahidi awe anasoma asubuhi na mchana, asubuhi na jioni na wakati wa kulala. Kwa hiyo anasema sura hii imekusanya kutaka ulinzi min jamii anwai shururi, kutokana na aina zote za shari, umuman wa khususa, za kiujumla na za kihusus. Wadallat, na ikajulisha sura ala anna sihra, ya kwamba uchawi lahu haqiqatun, uchawi ni uhakika upo, yani uchawi upo. Kuna baadhi ya watu wanapinga kwamba uchawi haupo, kuna baadhi ya watu wanapinga kwamba uchawi haupo. Uchawi upo na unadhuru na unaleta madhara, lakini sisi tumewekewa nini? Tumewekewa adhkari, endapo kwamba tutadumu nazo, tutashikamana nazo, tutajielekeza kwa Allah kwa kuzitumia adhkari hizo, basi sisi tutakuwa katika hifadhi ya Allah, tutakuwa katika ulinzi wa Allah, tutakuwa katika stara yake, na hautotufika uchawi wowote wala ubaya wowote. Lakini tufahamu kwamba uchawi upo, yukhsha min dhararihi, tena panaogopewa yale madhara yake, kwa maana ni kitu ambacho chenye kuleta nini? Madhara na chenye kudhuru. Wastaadhu billahi minhu wa min ahlihi, kwa hiyo panatakiwa ulinzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika panatakiwa ulinzi kutoka kwa nani? Yani panatakiwa ulinzi kwa Allah kutokana na uchawi, kadhalika panatakiwa ulinzi kwa Allah kutokana na wachawi. Kwa hiyo wewe unachotekana kwamba umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe ulinzi kutokana na shari za wachawi, kutokana na mabaya ya wachawi, kutokana na kila vitimbi vyao, kutokana na kila yale ambayo wanawafanya kutaka kuwadhuru Waislamu, kutaka kuwadhuru wanadamu. Basi wewe mwanadamu na wewe kiumbe, jielekeze kwa Allah ili Allah akulinde, akuweke katika hifadhi yake. Kwa leo panatosha hapo, tufikieni hapo. Kama kuna swali tuulizane inshallah.